Yes, Tyla anazidi kumake headlines kubwa South Africa, Afrika na duniani kote kwa sababu umri wake ni mdogo, lakini anazidi kuvunja records mbalimbali. Sasa kuna ngoma zake mbili ambazo zimeingia kwenye UK Official Afrobeats Chart. Umeona bana, ni ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni Truth or Dare, ngoma ya pili inaitwa On and On. Noma sana, yani ngoma mbili kwa mpigo zinaingia kwenye UK Official Afrobeats Chart. Yani hizi ni chart ambazo zinapatikana kule UK, United Kingdom, England, kwa ajili ya ngoma ambazo zina maadhi ya Afrobeats. Umeona? Kwa hiyo ni ngoma mbili ameingiza. Unadhani ni lini sasa na sisi Watanzania wanamuziki wa kibongobongo ambao waga wanaimba ngoma ambazo zina maadhi ya Afrobeats, ngoma hizo zitaanza sasa kuingia kwenye chart kubwa kama hizo hapo UK Official Afrobeats Chart, kwenye mabillboard huko? Unahisi ni lini? Au na sisi tutaendelea tu kusindikiza wenzetu, tuendelee kusoma habari zao kama hivi? Unahisi kitu gani kifanyike ili Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wao siku moja ngoma zao basi zitambulike katika charts kubwa kama hizi hapa? Kwa sababu ukiangalia mtoto kama Tyla ametoka juzi tu kwenye muziki, wote ndio imemtoa, lakini anazidi kutengeneza record kubwa. Noma sana. Hope take it easy kutoka Manara TV. Dropisha comment yako kwamba kitu gani kifanyike ili kusudi na sisi Watanzania basi tuanze kuingiza ngoma zetu kwenye chart kubwa kama hizo hapo. Till next time.